Okay, naomba nisikilizeni eh. Kigu?
Naam.
Kigu?
Mimi hapa.
Sogea hapa. Okay, vipimo vyako vinaonyesha mguu wako una fungus. Tunaenda kukata mguu, sawa? Nyenyua hapo mguu ambao unakuuma. Vua hivi viatu, vua hiki. Vua na kile, naomba. Naomba hivyo viatu. Vipimo vinaonyesha unaenda kukatwa mguu na hivi inanitosha. Ah, ingia kule. Unakatwa mguu. Okay. Kilaka?
Naam.
Okay, sasa kule bwana, sindano zilizobaki wamepeleka kwa hodi ya wanawake. Sasa makalio yako sindano zile, dokta amesema makalio yako upaki mafuta afu yamekuwa magumu. Kuna sindano zimebaki humu kwenye makalio. Nenda kule ukafanyia operation, watoe hizo sindano zilizo na nini. Mwe mnapaka mafuta kwenye makalio. Okay. Amina. Sogea hapa juu. Samani dada eh. Vyumba vimejaa hapa hospitalini. Kwa hiyo utakuwa unalala nyumbani. Utakuwa unatokea nyumbani asubuhi unakuja hapa unalala nyumbani, sawa eh? Vyumba vimejaa, sawa eh? Okay, nikukute pale. Karen.
My lord.
Simama. Sasa vipimo vinaonyeshwa sawa, seli yako ya kulinda mwili imekufa, imeharibika, na sisi hapa hatuna alternative way, sawa? Fanya juu chini, uende nyumbani umtafute mlinzi akutongoze, umkubali kwa ajili ya awe anakulinda. Seli imeshakufa ya kukulinda, sawa eh? Haya, nenda. Nimesema nenda katafute mlinzi ukatongoze humu ndani. Saizi wewe vipimo vimeonyeshwa, ndo majibu hayo hapo, sawa? Haya, nenda. Okay, akili mbili.
Daktari.
Njoo.
Naam.
Okay, sasa vipimo vimeonyesha sawa, tumetafuta ugonjwa hatujapata, sawa. Nenda kwa yule daktari atakupa namba ya mganga wa kienyeji. Nenda kule.
Mganga, mimi nasali.
Nenda kule atakupa nanili.
My lord.
Ugonjwa sisi tumeutafuta hatujapata.
I wonder.
Nenda kwa daktari, mpe namba nanili. Okay. Okay, yule dada niliyesema nanili vyumba vimejaa atakuwa analala nyumbani yuko wapi? Yuko wapi? Haya, njoo. Nikukute nanili huku chumbani, usiende kule, nikukute huku chumbani.